Familia ya watu 16 katika kijiji cha Buhalahala kata ya Kalangalala wilayani Geita inahitaji msaada wa hali na mali kutokana na nyumba yao kuezuliwa na upepo mkali uliosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inafafanua zaidi.
Channel 10 ilifika katika kijiji hicho majira ya saa 3 asubuhi na kujionea mali mbalimbali za familia hiyo zikiwa zimezagaa nje, huku wakiwa hawajui nini hatima yao na kueleza tukio hilo lilivyotokea.
Ilianza kunyesha kwenye muda wa saa 9. Baadaye tukaingia mule ndani, ikaanza kunyesha kubwa sana, nyumba ikaizuliwa. Mdogo wangu alikuwa kwenye sebuleni na mama na mwenga wangu. Baadaye mimi nikanipiga tofali hapo kwenye kichwa, nikatokea kwa nyumba huko. Na baadaye fahamu zikanishia. Baadaye nikarudi mule ndani nikakuta kina mama analia.
Kwa vitu vya samani vilivyoharibika hapa nyumbani, tulikuwa tuna kabati, tulikuwa tuna vyakula, alafu tulikuwa na baadhi ya vitu vya samani vingi ambavyo vimeweza kuharibika. Na kutathmini kwa muda huu hapa hivi, hata baadhi ya vitu hatuna sehemu ya kuweza kuvihifadhi, tukiangalia na jinsi familia yetu jinsi ilivyo.
Nyumba ikaezuliwa, ikatukuta humo ndani upepo mkubwa, nyumba ikaanguka. Tukawa tunahangaika hangaika tu humo, tukakosa pa kuelekea.
Msamaria mwema mmoja aliyesaidia familia hiyo kwa kuipa matibabu pamoja na chakula, Sylvester Mwita, na mwenyekiti wa mtaa huo wameomba serikali pamoja na wadau kutoa msaada wa haraka katika familia hiyo.
Kwa kweli, kwa sababu tukio hili linafahamika na serikali ina taarifa juu ya hili tukio. Kwa bahati nzuri nilikutana na mkuu wa mkoa, kaimu mkuu wa mkoa ndugu Mangoche, tulikutana naye hospitali alipokuja kuwajulia hali wahanga wa tukio, na nachokiomba serikali inachoweza kuwafanyia wananchi hawa waliopatwa na maafa ni kuakti kwa wakati, yani ichukue hatua za haraka kama dharura.
Hivyo basi mpaka sasa familia hii bado inahangaika sana. Kwanza haina pa kwenda, iko pale pale kwenye tukio.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya ya Geita, Omar Mangochie, alikiri kuwepo kwa tukio hilo, lakini amesema amekwisha kutoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Salma Msangi.